Mirie kwamiria serikali korawa na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa na boigo Justin Muturi nigo basanga na kogendereria komochia omorai bwense Dr. William Ruto kobwatikana na keria bagoteba buna nogosiria abakenya ase gotumeka enibo yabo bobe ase baorokirie gochia komorusia ekerogo ase obochori bwa omwaka bwa 2052. Niga bakwana chingaki basanga na abananchi ase chinsemo chia Kalundu ime ya Masii na Wamuyu ime kaunti ya Kitui ase boigo bamwakire ko Kalonzo na kogania abasae kwerike ase obonge buna abaaki chikura.
Nyinyi mmesema hamtaki serikali inaongozwa na wauni, serikali ambayo inaongozwa na walafi, serikali ambayo inaongozwa na watu ambao wanaiba mali ya umma. Hivi tunavyozungumza, tunaelekea kwa mahakama kumwambia Ruto hatutakubali ubinafsishe kampuni ya Kenya Pipeline. Hiyo ni critical infrastructure. Hiyo ni mali ya watoto wetu na vizazi vijavyo.
Pipeline yetu. Kalonzo hana doa la wizi. Hatutakubali ashikane na wezi waibie Kenya. Mnaunga hiyo mkono? Kwa hivyo mwisho tunataka tuseme mturuhusu tembee pamoja. Sisi wote kutoka Ukambani, Western yote tumesema tuko pamoja nanyi. Mungu awabariki tuweze kuunda serikali pamoja.
Hiyo plani ya kuiba mali ya Wakenya hatuna, lakini kwa sababu William Ruto umepora mali nyingi sana, sisi tunakupatia tahadhari. Tarehe 10 mwezi wa 8 2027 utayarishe kwenda Sugoi.
Ahadi yangu tutaungana mpaka mwisho. Na kwa nini tunasema Kasongo one term? Ameharibu afya yetu. Hatuwezi pata matibabu kwa SHA, SHIF, SHE. Hiyo hatuijui ni nini. Ukienda hospitali unafukuzwa bila matibabu. Watoto wetu hawapati masomo. Bei ya maisha, gharama ya maisha imeenda juu. Payslip zetu anakata pesa, anatunyanyasa kushinda mkoloni.